Haya, hili ni suala liliwahi kuulizwa, lakini madamu mmeniuliza ukimpa mkeo talaka wakati ukiwa na hasira, mimi nitamuuliza, uliwahi kusikia mtu akampa mke wake talaka wakati akiwa na furaha? Ha? Ha? Kawaida watanao imetangulia nini? Ewa. Na hasira, Waswahili kwambia hasira basi huwa imepita. Kama ukinitumia mpesa kwa hasira imepita. Umefahamu? Hasira haizingatiwi katika sharia, ila ile hasira ambayo kwamba khalas wewe hujifahamu, ataweza kumpa mtu na senti, manake senti pia aweza kutoa, lakini hasira wewe, hasira zako wewe ati hukujitambua katika talaka tu, lakini ukimwona mtu wewe tena na wewe glasi weka chini usinifundie, ati ona hasira, aiwa kwamba glasi kijana aweza kuivunda, mbona kijana kumwambia na hiyo angusha tena. Huyo amepandwa na hasira akamwata mke wake, lakini kijana utazia glasi na wewe ukimvundia hiyo glasi ati una hasira haifahamu. Ulifahamu ile ni glasi? La, la. Hasira ndo paliopo hapo. Kaambia wewe ukiwa na hasira, Mtume swalla sallam anena mwenye kukasirika na yeye amesimama na aketi. Ikiwa ameketi na alale, ikiwa ona bado naenda akatawadhe. Fa innal ghadaba min fayhi jahannama, ile hasira ni lile vuguto la moto. Sasa moto, wala yutfi'u naru illa alma, hakuna uzima moto ila ni nini? Maji. Tujimiliki wakati wa hasira, tujimiliki sana wakati wa hasira. Naam, salam. Haya mzee, kwa tumesha
Nasema ikiwa mwanamke hakutoshelezi, mwanamume ana haki ya kuoa, na je, mwanamke naye wewe utoshelezi?
ewa, hapo patamu, hapo patamu. Na nilikuwa nimepanga nilielezee suala lenyewe. Tumeeleza kwamba katika sababu za kwenda kuoa ni mke hakutoshelezi. Sasa sababu mambo kinyume, wewe humtoshelezi yeye, wewe yeye hukurai kila siku. So, engeza tena raka mbili mwanangu, kumi la mwisho ili weokezene, ni hizi nane utosha. Sisi kule kwetu si watu wa 20, wewe ni mtu wa nane. Sasa ufanyeni akazengee mahala pa usaliwapo nane na wewe ukaoe. Naam, ni haki, ni haki, ni haki, ni haki mke. Na mke akitaka talaka, kwa hiyo ni ametaka talaka kwa sababu mimi situkii ila, lakini sijui mimi nimeolewa, ake sijisikii kwamba nimeolewa, sitoshelezwi nitakavyo, hanipi chakula nkala. Kwetu tumezoea kupikiwa wali wa kisawasawa, yeye kiwali kirobo kilo huona amekupa mno. Kwa hiyo ni haki yake, na wewe mwenyewe elewa, asiye kataka kufanya mingine. Angalia katika watu, mwanamume asiokuwa na akili sana ni mwanamume umekosana na mumeo na mkeo, la haula. Mwanamume amekosana na mke wake, akaona ni kumtia adabu nini mimi naye mwingine wa siri huko, halali na mkewe zaidi ya miezi 6 ya tele haya majumbani, yeye na mimi humtia adabu, na pengine ule mwanamke ukuendea kinyume na sababu nani? Wewe. Jamanini, siku 3 4 mmeona hayasuluhishi, tafuteni suluhisho ambalo kwamba sio suluhisho, lakini ni suluhisho kwa walokosa suluhisho. Suluhisho kwa walokosa suluhisho ni talaka. Talaka si suluhisho ya ndoa. Kawaida kitu ukisuluhisha kwamba kiweko, au sio? Wewe ukiata waiko ile ndoa, lakini ni suluhisho kwa walokosa, kwa sababu wendani wetu hawana suluhisho. Ukioa mume mke ataka kuendelea mbele yako, huwezi kumwata. Sasa mpata suluhisho, nenda kama sikufai, nenda kwa kufaa. Jamanini, mtu uketi na mwanamke miaka 3 apelekana kwa kadhi, ya nini kadhi hiyo? Hata yeye zenge mume mwingine na wewe zenge mke mwingine. Na jamanini, nawapa wasia wanaume, mshukuru, mshumu miguu mke wako akwambia mume wangu ni hata. Akikwambia kwa ulimi mshumu, wallahi atakuja kukwambia kwa vitendo, utajuta wewe, upandwa na mapresha. Mimi sikuati.
Nena alhamdulillah, si haba Mwenyezi Mungu amemtamsha mwenyewe. Sio ukaja ukaona vitendo, ukionekana wewe hufahamu maneno ukafahamishwa kwa nini, ikakutia utungu kisha. Kwa hiyo ni makosa, wewe humtimizii mwenye. Sasa uovu zaidi, huyu humtimizii na hufanya na wewe kijogoo, wataka kwenda kuongeza mwingine, huyu humtimizii na bado atakwenda wewe tutakwambia wewe ni mwanamume mbaya. Salala, timiza huku mwanzo. Kwa hiyo kiwa humtimizii mwanamke kitendo, matendo, ana haki mwanamke kukwambia mume wangu, samahani, mimi hata nikaolewe. Manake Mwenyezi Mungu kila mmoja amemuumbia mwendani wake, kila mmoja ameumbia mwendani wake. Mathala mwanamke aweza kwenda kushtaki biabala. Kuna wanaume Mwenyezi Mungu amewapa ala ya kisawasawa. Umekwenda kwa mwanamke haiwezi ala yako, namlazimisha kisha unaona ukiomba talaka huingii peponi. Sasa wewe utakumdhalilisha kijana cha watu? Wewe una mwanamke umeumbiwa kama wewe, na wewe tafuta mtakuwa pea. Sasa siniulize mimi, ulize mwanamke. Sasa mimi mwanamke au kiwa wewe katika hao tuambie. Haya, haya, inshallah tosha. Ana msafiri.